السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuyapata masiku bora al-ashru mubaraka, kumi bora la mfungo tatu, na tukiwa ndani ya kumi hili mengi yamezungumzwa na wanazuoni katika khutba za Jumaa, katika muhadharat, nyanja mbalimbali, jalasat tofauti, lakini kitu muhimu tutaka tugusie ni kuhusu siri ya ibada ya haji. Ibada ya hija wanavyoteleza wanazuoni ni rihlatun ila Allah ta'ala, ni safari ya moja kwa moja, ni kama unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu ameiweka ibada, Muislamu achukue mafunzo lirihlati al-akhira, yani kwa ile safari yake ya mwisho. Sote tunaishi hapa, tunajua mwisho ni kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu ameweka ibada hii, na ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nyumba yake katika ardhi, maeneo ambayo yanayoshangaza sana. Sehemu iliyoko nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba, laisa fiha mashata jamali al-itlaq, ni sehemu hakuna hata uzuri wa aina yoyote. Laisa fiha manadhiru turihu al-ain, sio sehemu ambayo inavutia, inamliwaza mtu. Sehemu iliyoko nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba, mwenyewe Sayyidina Ibrahim kwa ushahidi wa ulimi wake anasema, wakati alimpeleka mama Hajar na Ismail anataka kuondoka, akiangalia sehemu ile hakuna maji, hakuna chakula, hakuna watu, hakuna majumba. Alizungumza kwa masikitiko sana, sema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadi ghairi dhi zar'i inda baitika almuharram, Mola wangu nimeiacha familia yangu hapa maeneo ambayo hakuna sababu za maisha, yani wadi ghairi dhi zar. Ametaja chakula ambayo ni kitu msingi, lakini maji pia hamna, hakuna watu wa kuishi na wao. Ndiyo sehemu Mwenyezi Mungu aliweka nyumba yake. Tofauti tunapoona wafalme nyumba zao zinajengwa maridadi sana, zinapambwa kwa kweli na maeneo nzuri, maeneo maridadi, maeneo ambayo ina vivutio. Wakati mwingine hata hujengwa kwenye fuo, karibu na fuo za bahari, kuna pepo mzuri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala nyumba yake ameweka mahali fi mantiqati al-har, sehemu ya joto kweli, tena sehemu jarda qahira, ardhi ya mawe, hakuna miti yenye vivuli, hakuna mandhari ambayo inapendeza kabisa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kusudi yule anayekuja kutembea katika nyumba ile iwe lengo mulabbiyan da'wat Allah, da'wat rabbi, anakuja kuitikia mwito wa Mola wake, na ni wazi kwamba anapofunga safari kwenda pale anatangaza ndani ya nafsi yake anna Allah ahabba ilayhi min ahlihi wa waladihi wa malihi wa amalihi wa baladihi wan nasi ajma'in, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kipenzi zaidi kwake kuliko mke wake, watoto wake, kuliko hata mji wake, kuliko mali yake, kazi yake na watu wote. Anakwenda sehemu ile kwa ajili ya kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu. Lau nyumba hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala angeiweka mahali pazuri panapovutia, haithu aljibal alkhadra walmau al'adhb walbuhairat as-safiya. Mwenyezi Mungu aiweke sehemu ambayo kuna majabali mazuri kweli kweli yanayovutia, sehemu ambayo kuna mito na maji mazuri yanayotembea sehemu ile.
Alafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ile nyumba imezungukwa basatinul ghanna, mashamba mazuri kweli kweli, wal ashjar alwari fi dhilal alwarifa, miti ambayo ina vivuli maridadi kweli kweli, wal jawu latif, vile vile hewa yake nzuri inavutia kweli kweli. Ingekuwa alafu an yakuna alhajj ala madari al'am daf'an lilizdiham, ile hija yenyewe nayo iwe sio kwa miezi maalum, la wakati wote mtu akitaka anakwenda, iwe hakuna msongamano. La aqbala kullu alkhalq la hubban bi khaliq alkawn. Basi wengi wangelikuja kufanya hija kwa sababu ya nini? Kwa sababu mandhara ambayo ni mumti, yale mandhari yake yanavutia, yanaliwaza, miti mizuri, vivuli, fuo ya bahari, mambo ambayo yani mtu akienda anastarehe kabisa. Watu wengi wangekwenda haji na wangeona ni mahala pazuri pa kwenda kupumzika. Kwa hivyo wengi wasingekwenda kule kwa sababu ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, lakini Mwenyezi Mungu ameiweka mahali kama pale, na utaona ajabu yoyote anayekwenda hija, ile hamu ya kurudi pale huwa kubwa kumshinda ambaye alikwenda hija. Bali utaona mwanadamu anapomaliza ibada yake ya hija anaomba hasa kwa Allah, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la taj'al hadha albayta, la taj'al hadha alhajj akhira alahd bilbayt, usijalie kwamba hija hii ndio mara yangu ya mwisho ya Allah, urzuqni hajjan mutawaliyan, naomba unipe hija nyingine, mwaka mwingine unijalie nirudi, kila mara nirudi katika nyumba hii. Na Mwenyezi Mungu akathibitisha kweli, asema wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, tulifanya hii nyumba mathaba, mathaba yani marji'a, mathaba maana raja, tumefanya Alkaaba ni mahali mtu anarudi kila wakati, anatamani kurudi kila saa. Na tena utaona ajabu, mtu anatumia nafaqat bahira, anatumia gharama kubwa kufika eneo lile. Kadhalika yatahamalu mashaqa safar, kuna ule usumbufu wa safari, safari ndefu sana, machofu ambayo yatakuweko. Alafu vile vile yataaradu li akhtari, anapitia yani hali hatari, usafiri mfano wa ndege kukaa masaa 4 5 juu ya anga, au usafiri wa bahari mathalan. Lakini mwanadamu pamoja na hivyo anakuja na raha kabisa kufika maeneo yale, na anatamani arudi tena. Tofauti anapokwenda tembea ulimwenguni mahala pengine, ashajua sehemu ile labda ilivyo, basi ile hamu huwa inaisha. Lakini ajabu Mwenyezi Mungu ameweka siri yake hiyo. Kisha ikhwata alkiram, jambo lingine ni kuwa ajabu, mtu anaweza kusali mjini kwake, anaweza sali mahali popote, awe ofisini kwake au shambani, awe mahali pa kazi yake, aweza kufunga saumu mjini kwake, aweza toa zaka, akafanya ibada mbalimbali, isipokuwa ibada hii ya hija la yuadda illa fi makanin makhsus wa zamanin makhsus. Hija lazima mahali maalum kwenye Alkaaba Makka, alafu na wakati maalum, alhajju ashhurun ma'lumat. Allah subhanahu wa ta'ala aweza akaikubali ibada ya hija mahala pengine popote, kama vile alivyokubali sala, akaikubali saumu popote utakapofunga. Lakini kwa nini ibada hii amelazimisha watu wasafiri waende pale? Kama tulivyosema, lengo la Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuachia wewe kumbukumbu katika ibada hii. Yani la budda min mughadarati al-awtar wala budda min mughadara al-ahl wal kullab. Lazima ibada ya hija wewe uache mji wako, unaondoka, unaacha mji wako, unasafiri, unakwenda sehemu mbali na mji, unaacha mke wako, unaacha marafiki, unaacha alkasb wal amal, biashara, ambapo utaona katika tabia ya mwanadamu wakati mwingine mtu kuwa mbali na mke wake na watoto wake rubama yakunu saban, na kuwa jambo kubwa, jambo zito sana. Mtu kuacha biashara yake rubama kana athira, inakuwa tabu, mtu anaona kupoteza muda na anatia pesa na hela kwa siku. Lakini ibada ya haji, mtu anasafiri, anaacha mke wake, watoto, anaacha nyumba yake, anaacha mji wake, Maana yake ni kwamba Allah anakuambia ni lazima wewe utakuja acha familia yako, utamwacha mke, utamwacha mtoto, utaacha marafiki, utaacha kila kilichokuwa chako na utarudi kwa Allah ukiwa peke yako. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kwa hivyo ibada hii, ndugu zangu Waislamu, ni ibada ina siri zake na mafunzo mengi katika safari hii ya haji. Na mtu akifika pale anakuwa nguo alizovaa anavaa nguo zingine, ambapo sala utasali na nguo yote bora iwe tahara, lakini haji lazima uvue nguo zako. Yani Mwenyezi Mungu anataka kuwafanya watu wote ni kitu kimoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tajiri, hakuna maskini mbele ya Allah, hakuna mfalme, hakuna waziri, alkullu amama Allah sawa. Atakayekuwa bora ni ucha Mungu wake. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Haya ni baadhi ya mambo ambayo hupatikana katika faridhatul hajj. Tutakuwa na nyongeza ya makala mengine inshallah jalsa itakayokuja kuzidisha siri za ibada hii. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.